Mechi iliyokuwa inachezwa jioni ya leo kati ya Yanga na Azam imeisha kwa Azam kukubali kichapo cha magoli 4-1. Magoli ambayo yamefungwa na Faisal Salum ambaye alianza kufunga goli la kwanza, lakini pia alikuja Prince Mpumelelo Dube akaja kusawazisha goli hilo baada ya kupata pasi kutoka kwa Mudathir Yahya. Ilipitishwa pasi na akaenda kufunga goli la kusawazisha, lakini goli la pili likaja kufungwa na Aziz Ki, lakini goli la tatu likafungwa na Chadrack Boka na la nne likafungwa na Clement Mzize. Hayo ndo alikuwa magoli ambayo yamepatikana kwenye uwanja wa Mkapa kwenye mechi ya leo, magoli matano. Just imagine, unaona ni mechi gani ambayo ilikuwa inachezwa leo? Ni mechi ambayo ilikuwa ni ya kiume, mechi ya wanaume kweli kweli. Achana na hizi mechi ambazo zinachezwa za wavulana, hii ilikuwa ni mechi ya wanaume na wamecheza mechi ya kibabe kweli kweli. Walikuwa wanashambuliana kwa vipindi, japo Azam ni kama walikuwa wameshajitega wao wenyewe na wameingia kwenye mtego wa Master Gamondi. Kwa sababu gani? Azam wameingia kwa mfumo wa 3-4-3. Sasa Yanga wao wakaingia kwa mfumo wa 4-4-3, 4-4-2. Yes, yeah, 4-4-2. Sasa ukipiga mahesabu hapo jinsi ilivyokuwa ni kwamba Azam walikuwa wamebaki na mabeki watatu nyuma, wakati Yanga wana mabeki wanne na pia wana viungo wanne katikati. Sasa ukiangalia jinsi ilivyokuwa imekaa hiyo, ndio utakuja kugundua kwamba Yanga wametumia advantage ili kuweza kuwaadhibu Azam Football Club. Kwa sababu gani? Ukiangalia mipira mingi ilikuwa inatoka kwa Diarra. Diarra alikuwa ameshaona udhaifu wa Azam. Kwa sababu gani? Alikuwa anapiga mipira mirefu huku akiamini kabisa mbele kuna striker ambaye ana mbio, lakini pia anaweza kahold mpira kwa muda kidogo kuwasumbua mabeki wa Azam ambao wapo watatu tu, na huku akiendelea kuwasumbua mabeki, basi Aziz Ki ambaye anacheza nyuma yake atakuwa anasogea kwenye lango la Azam. Sasa hicho kilikuja kuharibia Azam mara baada ya asilimia kubwa walikuwa kama wameutawala mpira, zeni wakawa wanasogea mbele sana, yani wanachezea nusu ya uwanja katikati. Sasa Yanga wakawa wanawatega, wanawaleta kwenye lango lao. Baadaye Yanga wakishachukua mpira wanapiga moja mbele, huku Dube anakimbia. Dube mbio anazo, Zeni ana technique, Zeni ni mtu ambaye anajua nini anachokifanya. Kwa hiyo ilikuwa inakuja namna hiyo ambapo wamepata kuadhibiwa Azam kwa magoli hayo manne na ubora mkubwa sana ambao umeonyeshwa si kwa Yanga tu bali Azam pia wameonyesha uwezo mkubwa, lakini Yanga wamewaambia kabisa kwamba nyie mnaweza mkawa mna timu nzuri, lakini bado hamjafikia viwango vya kuwa wakubwa, na ndio maana wamecheza nao kikubwa. So hiki kilichotokea, mi siamini kama kuna mtu anaweza akashangaa, kwa sababu hata walipokuwa wameenda kucheza na Wydad Athletic au Wydad Casablanca walifungwa goli hizo hizo nne, lakini ukiangalia makosa mengi ambayo yanatokea ndo haya haya. Sasa hapo ndo utakuja kugundua kwamba Dabo, kocha wa klabu ya Azam, kuna vitu ana miss, hata na ukubwa alionao, lakini kuna vitu ambavyo vinakuwa vinamsumbua, kwa sababu ukiangalia hata takwimu zinaonyesha kabisa Yanga walikuwa wanaumiliki mpira kwa kiwango kikubwa sana, lakini pia hao hao Yanga walikuwa wanaonekana kwenye matukio muhimu yote ambayo yanajaribu kuihusisha timu na kile ambacho wanakitaka, ukizingatia hii ni mechi moja ambayo ni ya maamuzi. So Yanga waliingia kwa intensity ya hali ya juu huku wakienda kutafuta matokeo, si kama ligi ambapo kwamba tunaweza ukasema nikikosa leo basi kesho naweza nikaokota point. So Yanga wameonyesha ukomavu wao kwenye kuzicheza hizi mechi za kikubwa, mechi za maamuzi, kwa sababu hii leo ilihitajika mechi moja tu ambayo inatakiwa ichezwe na apatikane mshindi. So Yanga wameicheza hiyo mechi kikubwa na mpaka wamepata ushindi, au tena ushindi wa kishindo. So ni ushindi ambao hata wao wenyewe unawapa motisha kubwa sana, hata kocha mwenyewe unaendelea kumpa matumaini ya kuendelea kukiamini kikosi chake kwa kile ambacho wachezaji wake wamekifanya ndani ya pitch. Ukiangalia kwa sasa hivi kikosi cha Yanga Naweza nikadeclare kwamba huwezi ukamuona star kwa sasa hivi, inakuwa ngumu sana kumtambua star ni upi kwenye kikosi cha Yanga kwa sababu wachezaji wote wanacheza kwa intensity ile ile. Ukimwangalia Pacome ndo kama anachukua kidogo crown ya kuwa star tena pale Yanga baada ya Aziz Ki. Aziz Ki ukimuona ni kama ana flop, ni kama hayupo, lakini ni mtu ambaye ana advantage kubwa sana anapokuwa uwanjani. Au ukamwangalia Max Nzengeli ndo usiseme, lakini Boka pia Chadrack Boka mnamuona kazi anayoifanya. Clatous Chota Chama ndo kama hivyo, mzee wa pasi Lula, anakupa pasi yani kama anakumwagia kidogo tu afu wewe unaiweka tu. So ni utulivu wako tu kuweza kutumia pasi za mwamba wa Lusaka kwa sababu anakuwekea njiani kabisa ili wewe ufunge. Kama utaona pasi ambayo leo amemwekea Mzize, ndo utagundua kwamba huyu jamaa ana IQ ya hali ya juu, kwa sababu anaona pale ambapo wengine hawawezi kuona, na ndio maana hata pasi aliyoweka wengi walitegemea huenda labda angepiga mwenyewe kuweza kwa sababu alikuwa na nafasi hata angeweza kufunga, lakini kwa sababu anaamini kabisa kwamba yeye ni the best kwenye kutoa assist kuliko hata kufunga, na ndio maana ameamua kutoa assist kwa Clement Mzize, na Clement Mzize akuifanyia ajizi akaikwamisha kambani. So hiyo ilikuwa ni mechi ya leo. Hiyo ilikuwa ni mechi ya leo ambayo imewahusisha klabu ya Yanga na Azam. Lakini Azam pia nao si haba, wana kikosi kizuri, wana wachezaji wazuri ambao naamini kwenye mechi kama hizi wakiendelea kuzicheza, hususani klabu bingwa ambayo wanaenda kushiriki sasa hivi, basi zitawaimarisha vizuri na watakaa sawa, wataungana vizuri, wachezaji wao watafunguka, watajua kumbe huku tunatakiwa tucheze kikubwa. Sasa Yanga sasa hivi wameshajifunza ni jinsi gani ya kucheza mechi za kikubwa. So ni kitu ambacho kinafurahisha kwa mashabiki na wanachama wa klabu hiyo ya Yanga kuona timu yao inaendeleza pale pale ilipoishia. Na this time around tunazungumza, Yanga wameshamiliki tayari makombe mawili. Kombe moja ambalo walichukua South Africa, lakini mpaka sasa hivi tena wana Community Shield. So ukiangalia hiyo ni kitu ambayo inawapa motisha wachezaji pia. Yaani wachezaji wanakuwa motivated na vitu kama hivyo. Ukiangalia hiki ambacho kimetokea, si kwamba labda kinatokea tu for fluke, no. Ni kitu ambacho kinatengenezwa nje na ndani ya uwanja. Ukizungumzia nje, uongozi ukiwa imara, ukijua ni jinsi gani ambavyo kocha anahitaji labda waweze kurekebisha wapi, waongezee wapi. Sasa unakuja kugundua kwamba Yanga hata nje ya uwanja wako vizuri, wapo imara, lakini ndani ya uwanja unaona wachezaji the way wanaishi na walimu wao, lakini pia viongozi wao the way wanaishi nao. So unakuja kugundua kwamba hii ni timu ambayo imejengwa kisawasawa na imejengwa kwa malengo maalum. Kwa hiyo yawezekana hiki wanachokifanya sasa hivi kwa wao wanaona kama ni kidogo, kwa sababu wao wana plani mbali zaidi, kwa sababu tushaambiwa klabu bingwa wao sasa hivi wanatamani wafike makundi tena, lakini mimi naamini hiyo ni plani tu ambayo wamejiwekea kidogo, lakini ni watu ambao kwa sasa hivi wanatamani wafike fainali, fainali ya CAF Champions League, na ikiwezekana wachukue kabisa. Lakini kwa kiwango wanachokionyesha mpaka sasa hivi, mimi naweza nikadeclare kwamba Yanga anaweza kapambana na majanti ambao wapo huko juu, ambao ndo akina Al Ahly, akina Mamelodi Sundowns, akina Esperance. So hata Yanga ukiweka humo ndani unaona kabisa kuna kitu ambacho inaweza ikakifanya na ikawa surprise watu wengi sana ambao hawaiamini. Na huenda ubora wa Yanga ni sisi tu ambao tumeshawazoea Yanga ndo tunaweza tusiuone, lakini hawa waliopo nje huko wanaozungumza huu ubora kwa ukubwa zaidi. So mi naamini Yanga ni bora na ni timu ambayo kwa sasa hivi inaendelea kujitengeneza vibaya sana kwa kiasi kwamba inakuwa inafuatiliwa kwa nguvu sana na inaweza ikaja kufanya makubwa kwenye klabu bingwa hapo itakapoanza.